Me, I'm just telling you the truth. But ya muhimu pia sana, nchi hii sisi tuseme kama Wajaluo na Wakikuyu na wengine, vita kila mahali, vita kila mahali. Hata tunaambiwa usioe msichana kutoka huku, wewe usiolewe hii pande nyingine na mambo kama hiyo. Tuko na fursa kama Wakenya wengine, sahii tukae kama nchi moja. Ndio wewe ukitaka kufanya biashara unaweza kuja kule kwetu. Tuungane kwa hii mambo ya serikali. Wale viongozi ambao wanaendelea kutugawa kwa ukabila, tuwaambie wakae kando. Na mimi nawaambia sisi leo tuko hapa uongozini. Moi wameenda, Kibaki wameenda, ni sisi tu. Kenya ati nyinyi ni watu ya Aberdares. Hiyo nimesikia hapa leo. Asante sana kunialika. Leo ile imenileta hapa, nimekuja kushuhudia jinsi viongozi wa Mount Kenya wanaungana, wanafanya mambo yao ya maendeleo. Sasa leo mimi nimekuja kusoma, ndio nikirudi kule kwetu pia mimi naungana watu wetu, tunaendelea kwenda kule mbele. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimekuja kuwapatia siri na niwapatie tools ya upinzani. Unaelewana? Kwa sababu nyinyi mnaendelea kupinga serikali lakini hamjui upinzani. Sasa mimi nataka kuambia vile mkitaka maandamano nawaambia vile mtafanya. Halo? Kama mnataka maandamano mimi nitawaambia vile mnafaa. Kama mnataka kupinga serikali mimi nataka kuambia vile mnafanya, si ndio? Then ya tatu mimi niwaambie ile mtapata baada ya hiyo. Juzi nilikuwa na majority leader nikamweleza tukiwa kule Githunguri. Mimi sasa nafanya bunge, hii ni muhula wangu wa pili. Wakati nilikuwa nasoma, mimi natoka kule Migori kwa Wajaluo. Wakati mimi nilikuwa nasoma, nchi hii walikuwa nasema wale wasomi zaidi walikuwa ni watu gani? Walikuwa watu gani? Walikuwa ni Wajaluo. Ukitaka injinia mzuri alikuwa ni nani? Ukitaka daktari mzuri alikuwa ni nani? Yaani ile mambo mzuri yote. Sasa sisi tukienda shule tulikuwa tunajua sisi tunaenda kusoma, ile kazi mzuri yote sisi tunapata. Tukaingia mambo ya upinzani. Watu wetu walikuwa kwa serikali, senior positions hapa na pale, hapa na pale. Wale kidogo walikuwa wanajua biashara, walikuwa wanafanya biashara, wanapata kwa serikali hapa kidogo hapa na pale, walikuwa na kakitu. Kampuni zetu kama zile za sukari zilikuwa zina, kama mimi nimeenda shule kwa mambo ya kampuni ya sukari zilikuwa zinafanya. Hiyo wakati tulikuwa na viwanda kidogo kidogo zilikuwa zinafanya. Tukaingia mambo ya upinzani. Leo mimi nitawaambia, mniambie Nyandarua iko wapi, nitaoda tipa ya kubeba mawe niwaletee huko. Tukaanza kutupa mawe, tukaanza kutusi viongozi, tukaanza kuleta shida. Ikawa hivyo, mnanisikiza? Leo hii, hiyo wakati tulikuwa tunaenda shule, wale ambao wako hapa wameenda University of the Days, wakati ya graduation wakianza jina ya Ogola Otieno, ulikuwa unangoja 2 hours kwa university. Wakianza jina O, ulikuwa unangoja, unasubiri. Hata unaweza enda ufanye kazi nyingine urudi bado, kwa sababu bado watakuwa wanaendelea. Sisi sasa tukagundua kama sisi kule Migori tuko na university inaitwa Rongo. Wakati ya uchaguzi ya student leadership lazima kutoke kule vurugu. Tunashindwa hii vurugu ni ya nini? Tukienda pale tunaambiwa hapana, ule anataka kuchaguliwa chairman si wa kutoka hapa, ni wa kutoka kwingine. Na tunasema hapana, lakini si mjimuungane. Wanahesabu idadi ya watoto wetu wale wako university hiyo imerudi chini. Siku hizi graduation wakienda kusoma ile list, idadi imepungua. Tukaangalia miradi yetu, viwanda zetu zote zikaanguka, barabara zikaanguka. Nilikuwa naona watu wengine wanacheka ati president ameenda kufungua stima transformer moja. Sisi hata hiyo moja ukipeana kwa constituency utapewa ng'ombe. Ni ukweli.
Kwa sababu hapo ndio imetufikisha hii mambo ya kupinga. Hapo ndio imetuleta. Saa hii sisi tumegundua siri. Tangu tuingie, hasa msimu huu wa President William Ruto, ametupatia waziri wawili na ametukubalia ya kuwa pia sisi tunakaa pamoja. Anakuja kule kwetu, tunaona stima inaanza kuunganishwa, tunaona barabara inaanza kuunganishwa. Mimi nimekuja kuambia watu wa Nyandarua, kama hamtaki mtutokee sisi kidogo, sisi tuingie. No, mimi hiyo ndio nimekuja kuambia, mtu create space kidogo. Sasa hii mimi nikitaka kitu naenda kwa ofisi ya huyu jamaa, anapiga simu, naingia kwa waziri, mambo yangu inafanyika. Kama hata hii hamtaki, mtoe, mimi nipatie. Me, I'm just telling you the truth. But ya muhimu pia sana, nchi hii sisi tuseme kama Wajaluo na Wakikuyu na wengine, vita kila mahali, vita kila mahali. Hata tunaambiwa usioe msichana kutoka huku, wewe usiolewe hii pande nyingine na mambo kama hiyo. Tuko na fursa kama Wakenya wengine. Sasa tukae kama nchi moja. Ndio wewe ukitaka kufanya biashara unaweza kuja kule kwetu. Tuungane kwa hii mambo ya serikali. Wale viongozi ambao wanaendelea kutugawa kwa ukabila, tuwaambie wakae kando. Na mimi nawaambia sisi leo tuko hapa uongozini. Moi wameenda, Kibaki wameenda, ni sisi tu. If we do not guide the next generation and we take them the path hii ya vita na kuchukiana, haitasaidia. Kwa hivyo mimi nawaambia tu, mkitaka kuendelea kutusi, tafadhali mtusi. Sisi tumewacha. Ile mbili tumepewa, sisi tunashukuru. Hiyo tumepewa mbili. John Mbadi na Wandayi. Si tulikuwa na rais huko? Amekuja ameingia mpaka mashinani ndani ndani ndani. Na sisi tunaona mambo inafanyika. Nyinyi kama mmetosheka kidogo kwa sababu labda stima mmepata ya kutosha, barabara mmepata ya kutosha, maji nyinyi mko nayo, mko na pesa ya kutosha ya kupeleka watoto wenu shule, mtupatie space wale wengine hatuko. Lakini sisi ile ya muhimu kama viongozi tuliongea bunge, tunasema tuungane, tukae mahali moja na tuende safari moja. Hao watu wote, unajua sitaki kuita jina ya mtu hapa, lakini huyu jamaa mko na yeye, hata sisi ni senior kumshinda. Mimi nafanya term yangu ya pili kwa bunge. Mtu ambaye hata hajui standing order kwa bunge, enda angalia record yake kwa bunge ilikuwa ni gani, hajui. Anakuja huko, mimi naona mnaendelea kucheza muziki, mcheza hiyo tumecheza sisi sote. Lakini nyinyi mkiendelea namna hiyo, basi hata niende muonje huko ndio mtakuja kujua. Mimi nimekuja tu kuwachanua. Na mimi nasema tuungane raundi hii. Iwe ya kwanza tukienda kwa hii uchaguzi, mtu kutoka mlima anaweza kuja kule kwa Nyanza na atembee na akae kwa uhuru. Nami pia anaweza toka kule nipande huo mlima hata kama ni Aberdares ama Mount Kenya, nikae huko na tukae kwa uhuru. Ule atakaa kwa ofisi akumbuke kazi yake ni ya kufanyia Wakenya wote, si ndio? Hivyo wakati mwingine sisi hatungeweza kufika hapa. Hatungeweza kufika hapa. Hata watu wangeniona sahi hapa wangekuwa wanachoma nyumba yangu kule nyumbani. Lakini sasa hii wakiniona nimekuja hapa, wanajua nikitoka hapa nitapitia hapo kwa Deputy President, nimwambie iko mradi yangu ingine imekwama kidogo, na huyu Deputy President pia aseme haya, wacha hiyo ufanyiwe. Na inafanyika kule na tunapiga makofi. Tumegundua siri ya serikali. Sisi hatutoki. Sisi hatutoki. Sisi hatutoki. Mimi nawaambia sisi hatufanye nini? Sisi hatutoki. Kwa hivyo kama nyinyi mmeamua mnataka kwenda hiyo safari, mimi nataka kuambia tu kwa heri. Mtakuwa mnakuja na mimi nawapanga kwa sababu sisi tutakuwa tuko ndani. Lakini mimi nasema tuungane, tukae kama Kenya moja. Wangapi wanasema tushikane mikono tukue nchi moja? Wangapi wanasema tuzike kwa kaburi ya sahau mambo ya ukabila na kuchukia wengine, tukae kama watu moja? Kwa hivyo ya mwisho, muache kupiga kura ya hasira. Unajua mimi nasema, naona hata kwa mtandao watu wanasema ati Wakikuyu si wajinga, Wakikuyu si, sisi hatujasema ni wajinga. Lakini nyinyi mnapiga kura ya kupunish mtu, sio ya kuwasaidia. Sisi tunaenda kupiga kura kwa sababu huyo Kimani Ichung'wah ni mtu mbaya.
Okay, yeye ni mtu mbaya na huyo mnampigia. Halo? Nyinyi mnapiga kura sio kutafuta suluhu. Nyinyi mnapiga kwa sababu mtu amewakasiri. Sasa hata sisi tumegundua tutawakasirisha. Tutawakasirisha. Tutawakasirisha ndio muendelee kufanya namna hiyo. Lakini tunataka Wakenya wote wakae pali moja na tusonge mbele. Asanteni sana.
Haya, tumpigie Mheshimiwa Nyamita makofi tena. Nĩ mwaigua ũrĩa auga atĩ mũmathengere. Nĩ mũkũmathengera? Si Nyamita anasema tuwaondokee waingie. Si waingie na sisi tukae hapo.